Hey. Unataka kuwa chawa wangu? Lakini mi sitoi hela. Ukitaka kuwa chawa wangu ujue utakuwa chawa wangu bure. Yeah, mi sitoi hela. Sasa ukubali kuwa chawa wa free, ulipwi kitu. Kwani kilio chako cha Kiafrika kimekuwaje? Jamani, kilio cha Kiafrika this time kimeshindikana. Lakini bado nawaomba, bado naomba yani. Uwoya kiboko yako. Ah, na nyie mnapenda kuwapa watu sifa ambazo hata yani haziwahusu. Sasa Uwoya akahusika nini na mimi kufungiwa Instagram? Kwamba kawapigia simu Instagram akawaambia Instagram mfungieni Mange huyo akaunti, ndo akafunga. Mange siwaelewi mkisema Uwoya sijui nini. Sasa Uwoya akafanyaje? Nimefungiwa akaunti kwa sababu nilikuwa si behave. Yaani nimefungiwa account, I deserve kufungiwa account. Although account yangu inaniuma, lakini ukweli ni kwamba I deserve. Nilikuwa naandika pale maneno makali makali, hata hapa sasa hivi nikiongea nao, yani wakitranslate zile posti zangu, yani mimi mwenyewe kwanza nakaa kimya, yani nakuwa sina maneno, sababu posti zangu zilikuwa ni kali. Sasa mtu anaposema Uwoya sijui ndo amekufanyaje, sasa Uwoya akafanya nini? Kwamba yeye ndo kawatafuta Instagram akawaambia huyu kaniposti, mfungieni account. Mimi hata siwaelewi mkisema Uwoya Uwoya. Kucha imekatika. Inabidi nikatengeneze basi. Afu kweli. Ngoja nikatengeneze kucha jamani. Mbona una sura ya upole? Mi nina sura ya upole, mi sio si mpole. Ndio maana mi mpole. Oh God. Ngoja.
Moderate to severe eczema still disrupts my skin. Despite treatment, it disrupts my skin with itch. It disrupts my skin with rash. But now I can disrupt eczema with Rinvoq. Rinvoq is not a steroid, topical, or injection. It's one pill.
Kuna uwezekano wa kurudisha akaunti yako? Bado nahangaika, yaani sija give up kusema kweli na akaunti yangu bado nawaomba, lakini yeye ndio hivyo, nawaomba kiupole kwa sababu hawakunifungia yani kwa makosa au kwa kunionea. Nimefungiwa, ile ilikuwa fair. Yani kusema kweli niliharibu, nilideserve kufungiwa. Ndio maana hii akaunti mpya mnaona nikiposti story za kwenye app, yani sinaweka ile professional bana nini nini, siandiki kama zamani voga naandika, namweka tu mtu afu naandika sijui huyu kachafua hewa nini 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 nini. Ah, siku hizi naandika professionally ili nisifungiwe tena account. Siku hizi na adabu. Insta wameninyoosha, wala nisidanganye, wameninyoosha kama rula. Instagram wamenikomesha. Kwa hiyo sasa hivi na adabu, na adabu sasa hivi. Damange, mbona rais wa Afrika wamewekwa kwenye mabasi? Imekuwaje hiyo? Alafu Biden ako na private msafara. Ah, hivi hiyo nayo ni swali sasa la kuuliza. Sasa Biden utamfananisha na marais wa Afrika sasa, eh? Au marais wenyewe wa Afrika kula yao wanamtegemea Biden atume huko misaada Afrika, eh? Unakaaje na bosi wako? So nataka kujua Wangapi mmenimiss? Mmenimiss, eh? Basi na mimi nimewamiss. Anyway. Mbona huna kigugumizi? Kigugumizi ninacho, lakini sasa yani sometimes yani sio yani kikubwa vile, but sometimes ni problem, ila sometimes sio problem. Ndo hivyo yani. Nikupe kazi za ndani. Ah, afu nyumba yangu leo chafu kweli, ungekuja kunitengenezea. Hujui kuongea Mange, kumbe hii akaunti yako mi najua sio bwana. Hii ndo akaunti yangu, hii ndio akaunti yangu, alafu nazo akaunti mbili. Hii ndio akaunti yangu main, hii hapa, alafu na akaunti ingine ya nani ya backup. Akaunti ya backup inaitwa Mange Kimambi 81. Hiyo nimeinunua juzi, sijui lini ile, ina followers milioni hiyo, lakini nimeamua kuifanya backup hiyo. Alafu hii ya Mange Kimambi 80 ndio main account. Kwa hiyo nazo mbili, na hii ambayo naitumia na backup. Kwa hiyo mkafollow zote, mnifollow kwenye backup na hii. Nikija kufungiwa account moja, mnajua pa kunipata, kwa sababu kuna watu jamani, wanajua kucheza na fursa. Zimefunguliwa account za Mange Kimambi ziko 1,000, sijui 10,000, yani uwezi, yani kunipata ni shida. Anyway, so yeah.
Christian Faith Publishing is an author-friendly publisher who understands that your labor is more than just a book. Call for your free author submission kit, 800-455-1827.
To Ukraine now, Russian missiles targeted another Ukrainian nuclear power plant, this one in southern Ukraine. Now, security cameras captured this moment when those missiles hit the facility just a few hundred yards from the reactors themselves. Officials say the
Unapaka nini usoni? Uko vizuri? Ngoja.
Meantime, Ukraine's President Zelensky insists there's no role on the front line.
So ngoja nitawafanyieni skin routine, lakini hii ndo yani, hii ndio yani issue ambayo yani hii inanisaidia mno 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 mno, hii inanisaidia mno hii.
Russians go after another nuclear How do you make sense of this?
Sijui kama mnaiona.
What is Russia thinking?
Anyway, Inaitwa nini? Inaitwa TNS Advanced Serum from Skin Medica. Hicho kidude kimoja hicho kinauzwa dola 300 na ushuzi. Mpare nakinunuaga kwa kufunga macho, nafunga macho afu nakinunua. Nitafanyaje? Ni nzuri mpaka basi.
Make the attempt at using the nuclear power plants that are still in Ukrainian hands as possible weapons against the Ukrainians themselves, by targeting them, by forcing them offline. That would have a significant impact on the Ukrainian energy grid and on the power supply in Ukraine itself.
Na sauti nzuri.
So that is the Russian goal. It's really a war against the civilian population more than anything else.